Ili ufanikiwe kufika mwisho wa safari yako na ukawa mshindi, shika kile ambacho Mungu amekuambia, kwa sababu njiani tunasikia wengi. Unajua, watu wanafikiri kwa nini watu wengi wanashindwa kushika neno la Mungu? Sio kwa sababu hawapendi, bali kwa sababu Mungu haongei peke yake. Mungu anaweza akaongea, akaja jirani yako naye akafanya nini? Akaongea. Baba wako naye akaja akafanya nini? Akaongea. Mchungaji wako wa zamani naye akaja akafanya nini? Akaongea. Kwa mwisho wa siku unakuta una maneno mengi kwenye maisha yako, na mwisho wa siku unaliachia lile neno ambalo Mungu amekwambia. Lakini nikupe siri moja ya mafanikio. Moja ya siri kubwa za mafanikio ni kujifunza kushika kile ambacho Mungu amekwambia. Kwa nini nasema hivyo? Ukisoma Biblia, maandiko yanasema Adamu alimkosea Mungu kwa kula tunda ambalo Mungu alimwambia usile. Lakini Biblia inasema kwamba hivi, wakati Adamu amekula tunda akasikia sauti ya Bwana akitembea kwenye bustani. Adamu akaenda akajificha. Alipojificha, Biblia inasema Bwana akawa anauliza, Adamu uko wapi? Adamu akaitika akasema, nipo lakini nimejificha kwa sababu niko uchi. Kitu cha ajabu ambacho Mungu aliuliza, ambacho kila mtu inabidi ashangae, ni kwamba Mungu aliuliza jambo la ajabu. Alimuuliza, ni nani amekuambia wewe uko uchi? Kabla hajamuuliza umekula tunda, anamuuliza ni nani amekuambia wewe uko uchi? Unajua inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba kuna vitu tunaambiwa na Mungu na kuna vitu tunaambiwa na watu wengine, na hawa ndio wanaotupoteza. Hata ukija kuwataja mbele za Mungu hautabadilisha chochote, hata kama ni mtu wako wa karibu. Biblia inasema Adamu akasema, huyu mwanamke uliyenipa ameniletea tunda nami nimekula. Lakini Mungu hakusikia hiyo sababu, kwa sababu Mungu alikuwa anatamani Adamu amsikilize yeye tu. Ndio maana anamuuliza ni nani amekwambia? Mimi nilidhani Mungu atachukia kwa sababu Adamu amekula tunda. Mimi nilidhani Mungu atachukia kwa sababu Adamu amejificha. Lakini ambacho kinanishangaza, Mungu swali lake la kwanza, nani amekuambia? Kwa hiyo maana yangu ni kwamba uwe makini na wanaokuambia kuambia, kwa sababu miongoni mwa wanaokuambia watakuambia mambo ambayo Mungu hajasema. Uwe makini na hao ambao umewapa nafasi ya kukuambia kuambia, kwa sababu kwenye kukuambia ndio utashangaa umepoteza kile ambacho Mungu amekwambia, na mwisho wa siku umepoteza hatima yako. Maana mwanamke naye anaulizwa, anasema Bwana Mungu, ni nyoka aliniambia. Lakini kwa nini nyoka amemwambia? Kwa sababu ulimpa nafasi ya kuambiwa ambiwa. Lakini jambo la ajabu natamani nikwambie ni hili: Adam kilichomfanya ajifiche ni kwa sababu alikuwa uchi. Natamani upate kitu hapa. Adamu alijificha ni kwa sababu alikuwa uchi. Lakini jambo la ajabu ni hili, sio kwamba Adamu alikuwa uchi muda aliokula tunda. Adamu alikuwa uchi siku zote. Biblia inasema alikuwa uchi lakini hakuona haya. Walikuwa uchi wote wawili lakini hawakuona haya. Inamaanisha kwamba kumbe walikuwa uchi hata kabla ya kula tunda. Lakini leo baada ya kula tunda ndio wanajificha. Mungu ameshawaona mara ngapi wakiwa uchi. Leo wanajificha, wanamwogopa Mungu aliyewaona tangu zamani kwamba wako uchi, aliyewajua tangu zamani kwamba wako uchi. Leo wanaenda kujificha, leo wanajivalisha majani. Kuna watu leo wanaenda kumficha Mungu udhaifu wao ambao walishauona tangu zamani. Badala ya kumkimbia Mungu, mkimbilie Mungu, kwa sababu unachokikimbia anakijua hata kabla ya wewe kukimbia. Haliko jambo ulomficha Mungu leo ukafikiri kwamba eti Mungu hili jambo ni baya sana ndio maana nimelificha. Mungu alikuwa anakujua hata kabla hujajificha. Wewe ndio umegundua leo kwamba wewe ni muongo. Wewe ndio umegundua saizi kwamba wewe ni mzinzi. Wewe ndio umegundua leo kwamba wewe ni tapeli. Lakini Mungu hata tangu siku ya kwanza anakuleta duniani alishajua kuna chembe chembe za uharibifu ndani yako, lakini alishajiandaa kukusaidia, alishajiandaa kukuokoa. Lakini shida yako wewe ulivyojiona ni mbaya, ukasema sina haja kwenda kanisani.
Ndio maana leo kuna watu wa ajabu hawaendi kuabudu eti kwa sababu wao ni waovu. Mimi Bwana nimeshamkosea Mungu, kwa hiyo mimi sina haja kwenda kanisani. Kwa hiyo unachoamua ni kukaa nyumbani. Swali langu inakuja, huko nyumbani anayekutakasa nani? Leo wako wapendwa wanawaponda watu wanaoenda kuabudu, wanaambia wewe unaenda kuabudu wakati wewe ni muovu, bora mimi niliyebaki nyumbani. Swali langu kwako ni kwamba ukibaki nyumbani, anayekutakasa ni nani? Anayekusamehe dhambi ni nani? Ni afadhali uende mbele za Mungu ukiwa uchi hivyo hivyo, ukiwa mkosaji hivyo hivyo, ukiwa na mabaya hivyo hivyo, kwa sababu anayekutakasa na anayekuokoa ni Mungu. Ili kosa ndilo ambalo wanadamu wanalifanya mpaka leo. Wakikosea, wakishindwa, wanamkimbia Mungu. Anasema nikishaacha nitarudi, nikibadilika nitarudi, nikiokoka nitarudi. Una nguvu ya kujiokoa? Una nguvu ya kujibadilisha? Umeenda kujivalisha majani bure. Biblia inasema baada ya Adamu kuvaa majani, Bwana akaja akamtengenezea nguo ya ngozi akamvika, kumuonyesha mawazo yangu juu yako ni bora kuliko mawazo yako mwenyewe. Kwa hiyo unapokuwa unakimbia kuondoa udhaifu, ukakimbilia kwenye dunia nyingine, hautapata msaada zaidi ya msaada atakao kupatia Mungu. Msaada wa Mungu ndio mkubwa kuliko msaada unaofuata huko unakoelekea. Hebu jiulize, Adamu alikimbilia kuchukua majani na kujivalisha, lakini Bwana akamvalisha ngozi. Leo mpaka sasa bei ya nguo za ngozi na nguo za majani, nguo za ngozi ni bei kuliko za majani. Kuwaonyesha wanadamu kwamba mawazo ya Mungu ni the best kuliko mawazo ya wanadamu. Hata kama una shida, hata kama una udhaifu, hata kama una jambo unaliona ni baya sana, huna pa kukimbilia. Biblia inasema siku moja Daudi alimkosea Mungu. Mungu akamtega, akamwambia chagua adhabu katika mambo matatu. Akamwambia jambo la kwanza, ukimbie mbele za maadui zako miaka 3. Jambo la pili, ije njaa kwenye nchi yako. Jambo la tatu, uangukie kwenye mkono wa Bwana, tauni. Na ukumbuke tauni ikija ilikuwa inaweza ikaua kila mtu kwa muda mfupi. Daudi alijua kabisa option nyepesi ni hii ya njaa na hii ya kupigana na maadui, kwa sababu hizi zinanipa muda mrefu. Lakini Daudi akajua hii la mkononi mwa Bwana ni baya zaidi, maana tauni ikija inaangamiza haraka. Lakini akasema ni bora niangukie mikononi mwa Bwana, kwa maana najua Bwana ni mwenye rehema, hata akinipiga atanirehemu kwa rehema zake. Nataka nikwambie, utakapopata option duniani, uende kwa mganga wa kienyeji, uende kwa mchawi, uende kwa nani, kimbilia kwa Mungu. Hata kama kwa Mungu ni kugumu, kwa sababu huko ndiko kwenye rehema za Mungu. Na ndio maana watu smart, haijalishi wamepitia nini, wanaenda mbele za Mungu. Haijalishi wamekosea nini, wanaenda mbele za Mungu. Haijalishi wamefanya dhambi gani, wanamwendea Mungu, maana wanajua hawana mwingine ila yeye. Biblia inasema watu wawili walikwenda kusali, mmoja mtoza ushuru, mwingine Farisayo. Farisayo anasema mimi nafunga mara mbili kwa juma, mimi natoa zaka. Lakini alikuja jamaa mmoja nyuma kule, anajijua kabisa mimi ni mkosaji, lakini alienda akasema, mimi Bwana, hey, ni mwenye dhambi, nionee huruma, lakini nimekuja. Biblia inasema walikwenda kusali. Ni kweli ukienda kanisani ukiwa na makosa yako, wako wakina Farisayo watakaosema wewe mchafu, unachafua kanisa, wewe ufai, haufungi kama sisi, hauombi kama sisi, haujui kumtafuta Mungu kama sisi, haujajaa Roho Mtakatifu kama sisi. Waambie sijawafuata nyinyi, nimemfuata Mungu. Sijui kama unanielewa. Maandiko yanasema yule jamaa japokuwa ni mtoza ushuru, anajijua yeye ni tapeli, ana makosa, bado alikwenda kusali. Leo unaposema siwezi kusali kwa sababu nimekosea, unamwabudu Mungu gani? Sikufundishi uendelee kukosea ndo uendelee kusali, na kufundisha kwamba hata ikitokea nini, huna pa kukimbilia zaidi ya kwa Mungu, na asiwepo kukuambia kitu, kwa sababu hujamfuata yeye, umemfuata Mungu. Kanisa sio la kwake, ni la Mungu. Huduma sio ya kwake, ni ya Mungu. Utakuwa ni mtu wa ajabu leo unamkimbia Mungu, unakwenda nje. Wako watu leo miaka wasali, wako watu leo miezi hawasali. Kwa nini? Nimemkosea Mungu.
Kwa hiyo unajitakasa. Una nguvu ya kujisafisha wewe? Anasema hata kama dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama damu, naweza kuzisafisha kuwa nyeupe kama theluji. Zijapokuwa nyekundu kama bendera, naweza kusafisha zikawa kama sufi. Maanake Mungu ndiye anayemuondolea mtu dhambi. Mungu ndiye anayemsafisha mtu. Unaposema siendi, kwa kisingizio gani? Una upako gani wa kujitakasa? Una nguvu gani ya kujisafisha? Ni heri ukimbilie kwa Mungu. Ni heri uende kwa Mungu. Ni heri uishie kwa Mungu. Ni heri ushikamane na Mungu. Ni heri umwendee Mungu vile ulivyo. Injili ya kweli ni ya kumrudisha mtu kwa Mungu, kwa maana Mungu anamjua yeye ni dhaifu hata kabla hajajijua. Maandiko anasema Yesu akamwambia Petro, jogoo hata wika utanikana mara tatu. Watu wengi wanakimbia, wanafikiri Mungu hakuwajua kama watakosea. Mungu alikujua kama utakosea hata kabla hujakosea. Hebu jiulize, Petro anaambiwa atamkataa Yesu mara ngapi? Tena anaambiwa na jogoo hata wika umekataa. Na haya mambo anaambiwa Petro, hata mpango wa kukataa hana. Kuonyesha Mungu anatujua hata kabla tujakosea. Na kama anatujua tumwendee yeye, kwa sababu yeye ndio mwenye rehema anayeweza kututakasa na kutuosha. Ndio maana mimi nilishajiambia moyoni mwangu, hakuna cha kunitenga na Mungu. Hayupo na hajazaliwa. Haiko sababu, aliko neno. Kwa sababu gani? Nitaenda kwa nani zaidi ya Mungu? Anayekuambia subiri kwanza, mwambie naenda kwa nani? Anayekuambia kwanza ubadilike badilike, muulize nataka niende kwa nani? Kama anapiga ndio mwenye rehema. Kama ataniua ndiye anayefufua. Kama atanishusha ndiye anayeinua. Kama ataniacha ndiye anayerudigi watu. Ko, ipo sababu gani ya kutokwenda kwa Mungu? Maana yangu ni kwamba jifunze kumrudia Mungu, kwa sababu yeye ndiyo kila kitu kwenye maisha yako. Hauna sababu ya msingi ya kumkimbia Mungu, maana Mungu alikujua uko uchi hata kabla hujakaa uchi. Huo ujuaji ndio unaokukimbiza kimbiza. Unadhani unamjua Mungu kuliko Mungu anavyokujua. Mungu anakujua kuliko unavyojijua. Ndio maana Adam alipojificha akavaa majani, lakini Mungu akamvalisha ngozi kumuonyesha vile vile ulivyo na kuwazia mema.